Okay, karibuni tena kwenye Master Android ambayo inaletea grafika mbalimbali kama za kudesign nini na nyingine nyingi tu. Okay, kama huja subscribe hapo chini fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata vitu vipya kama hivi hapa na vinginevyo. Leo tupo na application ambayo wanaita Cross DJ, ni ambayo unaweza ukaifanyia vitu wewe kama DJ au unapenda DJ. Cha kwanza ukifungua Cross DJ iko kama hivi hapa, kama unavyoiona hapa Cross DJ iko design hii hapa. Sasa cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kujua tools zake, yani kujua pati zake, hii Cross DJ. Nikisema kwa mfano hapa, kija kwenye kitu hapa ni setting hapa, umeona kwenye hii setting unaweza ukaweka auto mix kama mnavyoiona hapa, umeona, ila sisi hatutaki auto mix, umeona, ila sisi hatutaki auto mix.
Kichefuchefu.
Okay, umeona sisi hatutaki auto mix. Unaweza ukarekodi kwa mfano hapo, umeona na vitu vingi unaweza kufanya. Kuna master, kuna sehemu kuongeza sauti hapa, kama ni kwenye mziki unapiga sabufa ili iwe kubwa. Kuna gain A ambao ni upande huu huku, kuna gain B ambao ni upande huku, unaongeza zote sauti. Alafu kuna key lock, zipo mingi. Okay, ambacho sisi tutaenda kuangalia kwanza ni kuseti hapa. Takuja hapa, utakuja kwenye hii sehemu imeandikwa, hii sehemu hapa imeandikwa advanced setting, umeona, utaenda kuiseti hapo. Unaweza ukaseti color, labda tuseme hapa unataka yellow, alafu ile ya B nyingine unataka labda pinki. Okay, hapa hivi una seti labda full cover. Okay, na kwa mfano unataka kurekodi, ukirekodi na Cross DJ nyimbo huwa zinatoka clear sana. Sema sasa kama hujaseti huku inajirekodi kwa mfumo wa video na uweze ukaiona kwenye gallery yako. Kwa unachotakiwa kufanya ili i-export au inale rekodi kwa mfumo wa audio ni kuja sehemu fulani hapa chini imeandikwa record type, kuna MP3 na OGG, umeona double G, yani hapa una click hapa, alafu una click yes kama hivyo, umeona. Utasubiria inajireseti upya sasa baada ya kufanya hizo settings zako zote. Okay, umeone color zimebadilika na nini na nyinginezo, umeone. Alafu sasa kuna pati nyingine, kuna hii part hapa, hii ni ya kuchange pitch. Kama unataka iwe ile inaenda speed sana au inaenda slow motion ni hapa, umeone hapa. Alafu kuna sehemu nyingine hapa hapa hivi, hapa ni kupunguza sauti labda ya nyimbo fulani ambayo unataka kuingiza. Hapa kuna kuweka low, kuna kuweka media nini. Okay, baada ya kuangalia hizo part chache, nyingine tutajifunza siku nyingine. Tunakuja hivi, kuna part nyingine ambayo ni ya sample kama hivi.
Umeona, hizo ni baadhi ya pati za sample. Okay, ukitaka kuingiza nyimbo wako unakuja kwenye kidude ka kijumlisha hapa juu kabisa hapo, utachagua sasa nyimbo, utachagua nyimbo yako ambayo unataka kuanza kuzifanyia mixer. Umeona, kama mimi nimependa hiyo, alafu nitachagua na hivi nifanye mixer ya dansi. Umeona, ukishakuwa kama hivyo, na hapa hivi tuliweka irekodi, tunaweka urekodi. Umeona, ili irekodi, tunaanza sasa. Ukisikiliza kwanza, kuna hii niwaambia nataka kufanya mixer fulani ya dansi na kila kitu ni ujuzi. Hapa mimi nimekaa nikafikiria, nikaona nijaribu kwanza kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikawa kina mvuto, nikarekodi aka ka audio tu hapa
Down, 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 down.
Okay, umeone hako nimekarekodi kwa simu tu. Alafu baada ya kuandaa hivyo, nataka niingize na hii beat hapa, tusikilize sasa mixer yangu. Okay, tuende kusikiliza sasa.